Kai. Kuzaliwa tuseme kwanza, mtoto anabeba, mama anabeba mimba, anaenda kwa maternité, anazala ule mtoto. Ule mtoto anazaliwa. Wakati ule mtoto anazaliwa anakuwa kai? Ule mtoto anakuwa kai? Ule mtoto anakuwa kimya, hata bamutukane, hata bamuseme, angalia alizaliwa na kipua cha munene, alizaliwa na lukichwa la munene, anakuchekea tu. Uko namutukana, mtoto naye uluki. Mama yake akienda tu pembeni, mtoto mama naye alimuzala mama, angalia lupua. Mtoto anakuangalia tu anacheka. Angalia kimi, mtoto alizaliwa na lulicho, angalia gisi kiko. Alizaliwa na kinini, mtoto anakuangalia tu anacheka. Bebe. Hana makeup. Bebe hajue kitu. Bakimupa anashukuru, basi mupe ananyamaza. Kuzaliwa mara pili maana yake nini dada? Asema ulizaliwa, maana yake ya bebe maana yake nini? Ukizaliwa maana yake ulikuwa katika giza. Mule mtumbu ya mama yako ulikuwa katika giza. Mule mtumbu ya mama mulikuwa giza. Wakati unatoka nje sasa unazaliwa mara pili, unaona mwanga. Ukishazaliwa maana yake unaona mwanga. Unaona nuru. Na ukishazaliwa dada, utaishi maisha ya bubebe. Maisha ya bubebe. Utaishi maisha ya butoto. Lakini batu yuko anasema nilizaliwa mara pili. Angalia mwenyewe alizaliwa mara pili. Anajua kutoa mamimba, anajua kutukanana, anajua kusengenyana. Bebe. Bebe alishayua. Alishayua vitu vya ajabu bebe. Bebe wa wapi ule? Ule haiko bebe. Kuzaliwa mara pili. Ndio maana Bwana alitaka tuzaliwe mara pili. Alipenda tuzaliwe mara pili ili aweze kutusafisha. Ili aweze kutusafisha dada. Kuzaliwa mara pili ina maana yake. Na ndio maana alisema usipozaliwa mara pili hautamuona Mungu. Bwana anataka uzaliwe mara pili. Utoke katika ile zambi za zamani, akusafishe. Akusafishe ile mazambi yako ya zamani. Damu yake ilimwagika Golgotha iweze kukusafisha uwe mpya. Na ukishazaliwa mara pili unapaswa upokee Roho Mtakatifu, hautabakia tena gisi iko. Kwa maana yale mazambi zako zile za zamani Bwana hataki ukufe nazo. Na ndio maana damu yake ilitirika pale Golgotha. Damu yake ilimwagika juu ya kusema kufanya nini? Ili iweze kutusafisha, itoe zile zambi. Twende tusome katika kitabu cha, tulikuwa tuyamaliza hapa, tutasoma tena kitabu cha Matendo ya Mitume. Usikie gisi Bwana anasema juu ya zambi zetu. Bwana anatupenda. Ndio maana kama hujampokea Yesu, mupe Yesu maisha yako leo. Usifanye moyo wako kwa mgumu. Mupe Yesu maisha yako ukazaliwe mara pili. Usipozaliwa mara pili haumuoni Mungu. Hata ufanye upendo aye, hata ukuwe mnyenyekevu aye, usipozaliwa mara pili hautamuona Mungu. Kwa maana kuko zambi zenye tunazaliwaka nazo. Ba mama yetu wanatuzala biko na zambi. Banatunyonyesha maziwa yenye ya zambi. Tulikuwa katika njia ya zambi. Sasa tunazaliwa katika utakatifu. Wakati tulizaliwa ya kwanza, tulizaliwa muzambi. Baba na mama walikutanana ili wanipate. Ilikuwa katika hali ya uzinifu, hali ya uzina, hali ya kufanya kitendo, njoo tuzaliwe. Bwana kaona watu bote, basi wote tulizaliwa na zambi. Sie bote tulizaliwa wenye zambi. Akasema sasa hivi mimi watoto yangu batazaliwa mara pili, batazaliwa na Roho Mtakatifu. Batazaliwa na Roho Mtakatifu. Ndio maana tukazaliwa mara pili, tukampokea ule Roho. Hapa akasema nini? Tunamalizia kwanza hii verse hapa. Nilikuwa simaliza ya 18. Akasema dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Wote, kisha akasema wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi, basi uwe na bidii ukatubu. Tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akiisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye, naye pamoja nami. Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha uzima wa milele, nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayambia makanisa, ambaye Roho akwambia weye mama, Anasema mwenye masikio na asikie, ambaye Roho anakuambia leo magharibi ya leo mama, anasema hivi, anasema tazama nasimama mlangoni. Haleluya, asante Bwana. Baba tusaidie Baba. Anasema tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akiisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho aiambia makanisa. Dada, uko na masikio wala uko na lisikio? Yesu anasema nini hapa? Anasema hivi, aliye na sikio. Ni sikio gani Bwana anasema? Aliye na sikio. Ni sikio gani Bwana anasema? Aliye na sikio alisikie neno hili. Mwenye iko na sikio magharibi ya leo mama, sikio ya roho, ni sikio la roho. Mwenye iko na sikio ya roho, watu iko na masikio ya kimwili, batu biko na masikio ya kimwili wasikie mavuguvugu. Sikio ya kiroho ndio Bwana anasema. Aliye na sikio alisikie neno hili ambalo Roho aiambia makanisa. Dada, magharibi ya leo, mama, Bwana anakuita anasema usifanye moyo wako kwa mgumu, mupe maisha yako. Anasema nini? Ukimpa maisha yako atafanya nini? Anasema hivyo, ukimpa maisha yako atafanya nini? Tazama, nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake. Anasema ataingia kwako. Amena. Anasema ataingia, aseme ataingia, aseme nitaingia kwako. Ndio kisa anasema nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Yeye ashindaye nitampa kuketi. Tuwe makini wa mama, tuwe makini watoto ya Mungu, tuwe makini wa mama, tuwe makini watoto ya Mungu, tuwe makini wa mama. Bwana anatuita magharibi ya leo. Bwana anatuonya magharibi ya leo. Bwana anatuita magharibi ya leo. Bwana anatuita wamama, tusimame jeshi kubwa. Anasema sisi ni jeshi kubwa, tusimame, tumpe Yesu maisha yetu, tufungue macho, tupatie macho ya kiroho na masikio ya kiroho. Anasema yeye atakayefungua moyo wake, anasema atakuya kwako, ataingia mwako, atakufanya kiumbe kipya, atayasahau yote uliyoyatenda. Twende kusoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 17. Tunasoma 17, sura ya 17 na mstari wake wangapi? Tusome tusikie Bwana anasema nini. Matendo ya Mitume sura ya 17 na mstari wake wa 13. Sikia gisi Bwana anasema, mtoto wa Mungu, mupatie Yesu maisha yako magharibi ya leo. Nasoma kwa jina la Yesu. Basi zamani zile za ujinga, haleluya. Basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu. Kwa maana ameweka siku atakayohukumu ulimwengu kwa haki kwa mtu yule aliyemchagua. Kwa mtu yule aliyemchagua, naye amewapa watu wote uthabiti wa mambo haya kwa kumfufua katika wafu. Basi waliposikia habari za ufufuo wafu, tuachie pale nisiende kule kote, tuachie tu hapa hapa ku 30 na 31. Basi Zamani zile za ujinga Mungu alifanya kama azioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu. Anasema ile wakati wa ujinga ile wakati wa ujinga, ile wakati ulikuwa uyabatizwa, ile wakati ulikuwa uyazaliwa mara pili, ile wakati ulikuwa uyampa Yesu maisha yako, anasema zile zambi ulikuwa unazifanya, alikuwa anazifanya saa mwenye hazioni. Njoo kisa anasema hapa, aseme nilijifanya kama sizioni, bali sasa nawaagiza watu wote watubu. Kwa maana gani anatuagiza tutubu? Kwa maana anasema kwa maana ameweka siku ya kuhukumu ulimwengu. Anaweka siku ya kuhukumu ulimwengu, na ndio maana anatuambia tutubu. Mama, kutubu ni kufanya nini? Kutubu ni kuachana na ulimwengu. Kutubu ni kuachana na vitu vyote, kuwa mtakatifu. Hauwezi kuwa mtakatifu na vierena, hauwezi kuwa mtakatifu na makola, hauwezi kuwa mtakatifu na mavitu venye sijua ni viseme modele gani. Uko mtakatifu uko na pakala produit, uko mtakatifu uko na chubula ngozi, uko mtakatifu uko na nuka mafuta ya maprodui. Anasema nyumba yako ni hekalu lako. Ukisoma katika kitabu cha Yakobo, Yakobo 4:4 anasema nini? Enyi wazinzi hamujue, enyi wazinzi. Acha nisome kwanza, nisikie soma venye aviko hapa. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Yakobo sura ya 4 na mstari wa 4. Enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Au mwazani ya kwamba maandiko yasema bure, huyo Roho akaaye ndani yenu hututamani kiasi cha kuona wivu, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema Mungu huwapiga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Kuwa mnyenyekevu. Sikia gisi anasema, enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Dada, ukijifanya weye njo unayua ulimwengu, ukijifanya mie njo mama fashion, ukijifanya mie njo minayuaka hivi, mi njo minavalaka, mi njo minakuwaka hivi, ukijifanya vile straight unakuwa adui wa Mungu. Bwana anasema ni wanyenyekevu tu, ni wanyenyekevu tu atakayewasabia haki. Enyi wazinzi, amujue kuipenda dunia ni kuwa adui wa Mungu? Ndio kisa anasema. Dada, jiangalie kwenye uko sai mama. Kama tu uko mpenda ulimwengu, mupenda mafete, mupenda mavalavala, mupenda mafete, vitu gani, vitu gani, vitu gani, anakwambia straight ulishakuwa adui wa Mungu. Imagine sasa ukuwe adui wa Mungu, utakuwa mgeni wa nani? Na huku kunajiita niko Mkristo, niko Mkristo, utakuwa wa nani? Na hii ulimwengu inakuyala bana kuangalia hapa, kuanzia hapa mpaka chini ni dunia na dunia. Kutukanana ni weye, maprestige ni weye, banione bambone, banione banione, mie njo neleki bangoe, mi njo minavalaka kubazidia, niko kiana kubazidia, nilisoma kubazidia, mi njo niko hivi, familia yangu iko hivi, mie niko hivi, niko hivi. Jua straight kama weye hauko wa Mungu. Jua kama unakuwa adui wake. Soma kitabu, anasema uko, aseme enyi wazinzi, wazinzi batia ma makeup wote ni wazinzi, bavala makola wote wazinzi. Bwana anabaita wazinzi, wapenda ulimwengu, bapenda mafete, bapenda kila kitu. Anasema muko wazinzi. Anasema enyi wazinzi, hamujue ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu. Anasema enyi wazinzi, muko munakamata bidhaa ya shetani, materiere ya shetani, munajitia, munajitia, munajipakala, munajigeuza, munajikomplike. Bwana anakujua fulani, anakujua jina fulani, anakujua mpaka Bwana anakuangalia na kusahau. Anasema huyu njo ile mtu mwenye niliumbaka, hiki njo kile kiumbe niliumbaka. Mungu atusaidie sana bamama, tuwe makini. Yesu anakuya, tujisikilie buluma, tujisikilie buluma batoto ya Mungu.
Bamama, tujipende, tujipende, tujisikilie buluma bamama. Yesu anakuya, tutakrai, tutalia. Muda umeisha, muda unakuwa mfupi. Sai ni muda wa kutafuta maisha yako, haiko muda wa kutafutana, haiko muda wa kuchukia wenzako, haiko muda wa kutafuta tafuta. Na mtumishi wangu alisema hivi na Wakristo walisema hivi. Haiko muda wa kuangalia watu wengine. Ni muda wa kukesha kumagoti mama, kuwa mama wa kuomba, kuwa mama wa kupiga magoti kila saa, kila dakika, kuwa muda wa kulilia familia yako na watoto yako, sio muda wa kuangalia wengine. Busutwa busutwa. Nalifanya hivi, nalifanya hivi. Tujiangalie, ni muda wa kujikontrole, ni muda wa kujisachi, ni muda wa kujifanyia check up. Tuache kuangalia watu wengine, tujiangalie maisha yetu iko aye, kwa maana Bwana anakuja na mawingu. Anasema hapa, tazama niko mlangoni. Anasema iko mlangoni. Bwana anakuja, watoto ya Mungu. Bwana anakuja, iko mlangoni. Anakuja kumlipa kila mtu kama gisi kazi yake iko, kama gisi matendo yake iko. Anasema ni heri wafuao katika Bwana, maana matendo yao yatafuatana nao. Haleluya, asante Bwana, maana matendo yao yatafuatana nao. Bwana nakuita magharibi ya leo, tuachane na watu, tuachane na maneno ya watu, tujiangalie sie peke. Haiko muda wa kupoteza muda tena hii, haiko muda kupoteza masaa, haiko muda ya kupoteza mawiki na kufa inapondekana tu bure. Twende katika kitabu cha Mathayo. Amen, amen wa mama. Bwana Yesu asifiwe wa mama. Nani mwanapenda neno la Mungu? Nani? Vitu vya ubatili, vitu vya kupita. Siku inakuya, siku inakuya, ukweli utajulikana. Leo watumishi ya Mungu biko wanageuza bongo, njo inakuwa kweli. Kweli wanaigeuza. Bwana anasema atawapa nguvu ya kupotea. Soma kitabu cha Wathesalonike 2. Anasema atawapa nguvu ya kupotea ili msiamini kweli, msiamini mkaja mkaokoka, akawaokoa. Kwa maana mkuipenda hii kweli, mulipenda bongo, mulipenda watumishi wahubiri gisi munataka, mulipenda babapakale mafuta, mulipenda waseme venye munataka. Baraka utapokea, utafanya hivi, utaolewa, utafanya nini. Bwana kukufa juu ya baraka, Bwana kukufa juu ya dolari, Bwana kukufa juu ya mambo ya dunia, Bwana kukufa juu ya manyumba. Hakukufa juu ya chochote kile, juu ya utajiri, alikufa juu ya nafsi yako. Bwana ana business. Ndio maana anasema munaomba vibaya, ndio maana mupokee. Bwana alitupromise mambo mingi sana, hatuipokee juu ya nini? Tunaomba vibaya. Baba, nataka hivi, nataka niende Bulaya, nataka na mimi niende Bulaya. Bwana akikuangalia ndani, anaona kiburi kiko ndani mwako, anaona vitu vinayala ndani mwako. Unaenda kumaombi, nataka enda Bulaya, penye biko makambi, penye biko kunyumba, nataka niende la Marekani, niende Kanada, niende vina hivi. Baba nisaidie. Unajiima kula, unafanya vifungo, sitakula, sitafanya hivi, sitafanya hivi, sitafanya hivi. Bwana akupe Bulaya. Kunaomba Bulaya kwenda kufanya nini? Bwana akiangalia ndani mwako anasema, ye, ona huyu, hata kujibu, kwa maana najua huku unaenda kueneza tena zambi, uovu. Lakini nampenda Mungu, anasema ninanyeshea mvula wazuri na wabaya. Usiwaze hata kama Bwana alikutosha kule akakuleta Marekani, akakuleta Kanada, akakuleta Australia. Usiwaze mbingu inafunguka kwako. Bwana anaweza kupatia pesa na kupatia nyumba na kubariki magari, watoto wazuri wanasoma wanamaliza, anakufanya unakuwa hata president, anakufanya unakuwa tajiri. Lakini mambo ya mbingu ni mambo mengine, mambo ya geti kufungula mbinguni ni mambo mengine.
Bengine banawaza kubarikiwa wala kukia hapa Marekani, maanake Bwana anabayua sasa, banaingia mbinguni, aseme hapa sasa kunabakia tuingie tu sasa mbinguni. Bwana alishatutosha kule kwa Afrika, anatuleta huku Ulaya, maanake hapa inabakia sasa tufanye tena nini? Tunakula, tunashiba, tunavala, tunataka, tunatembeza gasi magari tunataka, hapa kunabakia tuingie tu mbinguni. Weye, mbinguni ya baba yako na mama yako, mbinguni ya baba yako, ya tate yako. Unawaza nile Marekani ni ile kambi ulikuwa amo huko, unasema naenda Ulaya, naenda Ulaya, unavuka avyo, unaona benye balibakia kule njoo bajue kuomba, wewe mwenye ulikuya njoo unajua kuomba. Mbingu ni za watakatifu. Haleluya, asante Bwana. Mbingu ni za watakatifu tu. Tujiangalie, muda wa kujiangalia, muda wa kujikontrole ba mama, muda wa kujiangalia, tusipoteze muda wetu, maana anasema niko mlangoni. Haleluya, anasema yeye iko mlangoni, anasema atakuja kama mwizi. Mupe Yesu maisha yako. Katika kitabu cha Waebrania anasema nini? Anasema hivi, leo utakaposikia sauti yake usifanye moyo wako kuwa mgumu. Mpe Yesu maisha yako. Achana dunia ipite na mambo yake yote, dunia ipite na tamaa zake zote. Anasema njoo kwangu ukanunue dhahabu, njoo kwangu nikakuvike manguo ili uchi wako usionekane. Kumbe batu biko wanatembea biko uchi, unajiona unavala bazi ya $1500, kumbe Bwana anakuona uko uchi wa nyama. Na njoo Bwana anakuita magharibi ya leo kuya kwake akuvike mavazi meupe, ukanunue dhahabu kwake iliyosafishwa na moto. Usifanye moyo wako mgumu, mupe Yesu maisha yako. Muda unakuya, bahubiri hapa mko mnabasikia, hamutawaona tena. Muda unakuya, bahubiri hapa mnabasikia, makanisa hizi hamutaziona tena. Munaona kwa dunia inakuwa, kanisa inataka kuwa moya. Angalia gisi banaanza tia sodomi na kwa makanisa. Bengine bapasteri basha kubali sodomi, basha kubali. Dunia inaenda wapi? Lakini batu bangali tu mugiza, bangali wanafungwa macho, hauyaone kujisikilia huruma, kusema nitayarishe maisha yangu ya kiroho. Hivi Yesu anaweza chomoka sai, nitakuwa wanani? Mungu awabariki sana. Ni muda wa kujiangalia, tuache kuangalia batu bengine. Twende kusoma katika kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ya 5. Mathayo sura ya 5 tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Mathayo sura ya 5 na mstari wake wa 43 tunasoma kwa jina la Yesu. Mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako.